Vifo vingi ikifuatiwa na saratani ya matiti. Saratani hizi mbili kwa pamoja husababisha zaidi ya 50% ya vifo vyote vya kina mama vinavyotokana na saratani. Na saratani hii au saratani zote za mlango wa kizazi husababishwa na virusi wanaojulikana kama human papilloma virus. Lakini kama nilivyosema, makundi muhimu katika jamii yenye ushawishi ni vema yakakutanishwa na kupewa elimu hii. Makundi mojawapo ni haya ambayo tumeyazungumzia leo, kundi la waandishi wa habari, ili waweze kuipata elimu hii kwa ufasaha, waweze kuandika na kutangaza habari hizi kwa usahihi zaidi, kwa sababu habari ni chakula cha mwananchi. Ikishaandikwa, ikishatangazwa, tayari iko ready kwa ajili ya consumption. Wananchi ndio walaji wa taarifa mbalimbali ambazo zinatangazwa au kuandikwa kwenye magazeti au mitandao ya kijamii. Basi wananchi wetu wanapaswa kula kilicho sahihi, waweze kula taarifa ambazo ni sahihi. Lakini vyombo vyetu vya habari vina nafasi kubwa sana ya kuhabarisha umma. Tumeshuhudia kila mkoa sasa umefanya uzinduzi katika ngazi ya mkoa. Jana niliona Dar es Salaam wamezindua na wengine wanaendelea kuzindua. Kadiri tunavyoendelea kutumia vyombo vya habari, ujumbe unazidi kuenea kwenye nchi nzima, na hatimaye sasa wananchi wanafika mahala wanaamini kwamba kumbe hili ni jambo ambalo limefanyiwa utafiti, ni jambo ambalo limeletwa kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wetu. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tunamshukuru na kumpongeza kwa kujali afya za Watanzania, afya za kina mama pamoja na afya za watoto wetu.